Ifahamu safari ya mchezaji wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala mpaka kufika kusajiliwa katika klabu ya Simba, safari yake, changamoto zake pamoja na milima na mabonde aliyopita mpaka kusajiliwa na klabu ya Simba. Je, ni kitu gani ambacho alipitia mpaka kufika katika klabu ya Simba? Yapo mengi ambayo unahitaji kuyafahamu juu ya kwa nini Mohamed Hussein aliamua kwenda kusajiliwa katika klabu ya Simba. Changamoto zilikuwa nyingi, huku moja ya sababu ambayo ilitolewa ni kuwa alishawahi kutaka kwenda Kagera Sugar, ambapo alitaka kuisaliti klabu ya Simba, ambapo kupitia meneja wake ambaye alimtaka Mohamed Hussein akasajiliwe na klabu ya Simba, basi Mohamed Hussein Tshabalala aliamua kuelekea katika klabu ya Kagera Sugar ili asajiliwe na iache klabu ya Simba, kwani aliogopa changamoto ndani ya klabu ya Simba. Anasimulia, anasema aliamua kumkimbia meneja wake ili aende Kagera kusajiliwa na klabu ya Simba. Akiwa ndani ya gari, ambapo kwenye safari ya kuelekea mkoani Bukoba, ambapo kwenye gari walipofika Morogoro, simu zilipigwa nyingi. Meneja wake alikuwa amekasirika akiuliza kwa nini Mohamed Hussein Tshabalala aliamua kutoroka na kuelekea Bukoba, kwa nini aliamua kumtoroka na kuacha dili la kusajiliwa na klabu ya Simba. Mohamed Hussein alipatwa na mshtuko na aliamua kumdanganya meneja ambaye alikuwa akimpeleka kwenye klabu ya Kagera Sugar na kumwambia kuwa nyumbani kuna matatizo na inahitaji kurudi haraka iwezekanavyo ili aweze kukutana na baba yake pamoja na meneja wake na kuomba msamaha. Mohamed Hussein Tshabalala alipatiwa nauli na kurudi zake mkoani Dar es Salaam, ambapo alikutana na meneja wake aliyempeleka mpaka kwenye klabu ya Simba na kusajiliwa. Mwaka huo ulikuwa mwaka 2014 ambapo Mohamed Hussein Tshabalala alianza maisha yake na klabu ya Simba mpaka sasa, ambapo ameitumikia klabu hiyo kwa miaka mingi sana, akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliopata nafasi ya kudumu mpaka sasa. Mohamed Tshabalala anaelezea historia yake ya kutoroka kwenye kambi ya Kagera Sugar na kuelekea kusajiliwa na klabu ya Simba. Ndoto zake zilikuwa kuelekea Ulaya, ambapo anasema baba yake mdogo aliyekuwa nchini Holland alimwahidi kuwa in case kwamba atapata mkataba na klabu ya Kagera Sugar, basi atafanikiwa kupata nafasi ya kucheza soka barani Ulaya katika nchi ya Holland. Mohamed Hussein Tshabalala anasema hajawahi kujutia kujiunga na klabu ya Simba, kwani ndipo jina lake lilipokuwa na ndipo mafanikio yake yalipoanza kukua ndani ya klabu ya Simba. Hii ni historia ya Mohamed Hussein Tshabalala kutaka kusajiliwa na klabu ya Simba kisha kutoroka kuelekea katika klabu ya Kagera Sugar kisha kupigiwa simu za vitisho na kurudi haraka nchini Tanzania, Dar es Salaam, na kusajiliwa na klabu ya Simba mpaka leo hii ambapo anaitumikia klabu ya Simba. Hizi ni updates za Negro TV.